So, okay, ni matumaini yangu tunaendelea vizuri kwa mwanafunzi unayetufuatilia, na ni kwa mara nyingine tena basi tunaenda kuanza somo la utunzi ambao ni harmonization. Japo hapo nyuma nilishajaribu kuanza na watu, lakini tukawa tuliishia nusu kwa sababu ya matatizo yaliweza kujitokeza. Hasa hapa tunaenda kuanza somo la harmonization ambayo itakusaidia wewe kutunga muziki kwa kufuata nini? Sheria. Pia nichukue nafasi hii kuwapongeza wale wanaofuatilia episode za Anza Muziki, pia masuala ya practical waendelee kupambana, japo tuna plani kuja kuleta mwendelezo wa hizo nini practical za kwenye kinanda. Kwa hiyo kabla sijaanza somo la harmony, kuna vitu ambavyo ningependa nini watu mtambue kwanza. Baada ya watu wengi kuomba hili somo la utunzi, cha kwanza ningependa kuambia kwamba uwe na daftari lako sehemu ambako unakuwa unaandika, maana huwezi kuwa unaangalia tu. Uwe na daftari sehemu ambako utakuwa una noti vitu vyako. Hicho ni cha kwanza. Lakini kingine hapa mimi naenda na watu wenye malengo ya mbali, kwamba mimi nafundisha nafuata naenda yani taratibu, kwamba siruki chochote, nafuata kila hatua ya utunzi inayotakikana. Kwa wale ambao wanataka mziki wa haraka haraka watunge juu juu, hapa watanisamee. Hapa nataka niende na ile nini, kusafiri kwa watu kwa muda mrefu bila kuruka kitu, yaani taratibu bila kuruka kitu wala kuvunja sheria, taratibu taratibu, sio juu juu. Kwa hiyo uwe na daftari lako, uwe una take note hivyo. Huko mbeleni tutakuja kuanzisha grupu la wale ambao watakuja fika mbali na waanze kutunga. Itahapo taratibu itakuwaje, namna sasa maybe unataka kutuma kazi ikaguliwe na nini hivyo. Hivyo. Kwa wale ambao mtakuwa labda somo kuna vitu hamjaelewa, kuna nini, kuna maswali, kwenye namba zangu mtanitafuta, au pia ni vizuri kuandika kwenye comment hivyo. Lakini pia cha mwisho, kama ninavyopenda kuwashauri watu mimi, matukio makubwa yanahitaji tamaa kubwa. Kwa hiyo wewe ambaye unatarajia unataka kuja kuwa mtunzi mkubwa, unataka uelewe muziki kiundani, lazima uwe na tamaa kubwa ya kujua hivi vitu. Hivyo tu. Kwa hiyo sasa tuanze sasa somo letu. Harmony ni nini? Kwa hiyo kiujumla itakuwa inaitwa harmonization somo hili. Kwa hiyo kutakuwa na harmonization episode 1, episode 2 na kuendelea mpaka siku tutafanyaje, tutamaliza. Na itajumuisha utunzi, kila kitu kipo huko ndani. Kwa cha kwanza cha kutambua kwamba what is harmony. Nitafuta definition hapa lakini nitakuwa naeleza zaidi kiundani. Hapa ametuambia harmonization, this is the process of combining different notes that sound agreeably. Anamaanisha nini? Anakuambia ni kile kitendo cha kukusanya nota. Ile process ya kukusanya nota mbalimbali zinazo nini? Zinazokubaliana kisauti, zinazolia kwa pamoja. Yaani sauti yake inakuja nzuri ya umizi masikio. Kivipi? Wanasema wakati nota zinaweza kutoa sauti moja zinazokubaliana japokuwa ni nota mbili tofauti, hizi zina form kitu kinaitwa nini? Kodi. Kodi ni nini? Kodi ni neno lililotolewa kwenye neno la Kilatini cordia. Cordia maana yake nini? Maana yake ni kama agreement, makubaliano. Kwa hiyo elewa, tukisha kwenye harmonization ni kitendo cha kukusanya nini? Nota zaidi ya moja, kuzikusanya sehemu moja, harmony. Ukishazikusanya zikalia sauti moja, zinatengeneza kitu kinaitwa kodi. Kodi neno lilotokana kwenye nini? Neno la Kilatini cordia, linalomaanisha nini? Agreement au makubaliano. Kwa hiyo kinachofuata nini? Tutasoma inaitwa formation of chords. Formation, chords zinatengenezwaje? Hapa anatuambia the formation of chords is in a manner that the first note does not match the second note. Anamaanisha nini anavyosema hivyo hapa? Kwamba the first note haito match na nini? Na second note. Kivipi? Angalia anachojaribu kumaanisha hapa. Kwanza tukiwa tujue kwamba yani chord formation ni ile nini, anasema ni ile maana kwamba the first note haito match na second, lakini ita match na ya tatu na ya tano, the third and the fifth. Kivipi? Tuangalie hapa. Nota zetu zipo hivi, zile nota saba za muziki, kuna do, kuna re, kuna mi, kuna fa, kuna so, kuna la na kuna ti. Ukienda do kule ni unarudia. Sasa ametuambia kodi tunatengenezaje? Tunatengeneza kwa ile maana kwamba the first note does not match the second note. Kivipi? Hapa tuna do, hiyo ni ya kwanza, ni first, second ni re hapa. Kumbuka tuliambiwa first does not match the second, mi ndo third. Kwa hiyo tumesema radhi itamatch na third, kwa hiyo do itaenda na mi, Yaani tunatengeneza kwa maana ya kuruka moja moja, tutafuata so, tutafuata ti, tutafuata re hivyo. Ushanielewa? Kwa hiyo hapa kodi ya kwanza tuliyopata hapa ni do. Tumesema do, alafu tutaruka re, tutaenda mi, alafu tutaruka tutaenda so. Kwa sasa hivi tutaunda kodi gani? Tutaunda kodi zile tatu tatu ambazo zinaitwa triads. Trio, zinaitwa tri. Tri kwa sababu zinakaa tatu. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukaendeleza so, ukaenda ti, ukaenda re, lakini kwa sasa hivi tuna deal na triads hizi tatu. Umeona? Kwa sababu nota ya kwanza hapa ni do, kwa hiyo ndio itashikilia jina la noti nzima. Kwa hiyo itakuwa kodi 1. Nota ya pili hapa tunaona ni re. Kwa kutoka kwenye re, tutaruka mi, tutaenda fa, tutaenda la. Ndio hivyo tutatengeneza kodi. Pia mi toka mi tutaenda so, tutaenda ti. Tutaunda kodi 3 itakuwa mi, so na ti. Na tukumbuke kwamba kodi zinapewa namba kwa kutumia Roman numbers. Kodi 2, kodi 3 tunaziandika. Kodi 4 itakuwa nini? Nota ya nne ni fa. Tunaongelea kwenye ile concept ya do mpaka t, zile nota saba. Nota ya nne ni fa. Kwa hiyo fa tutatengeneza fa, tutaacha so, tutaenda la, tutaacha tutaenda do, kwa tutapata fa la na do. Fa la do. Hivyo hivyo tutaenda so, ti na re. Hizi ndo kodi sasa zinatengenezwa kwa style hiyo. Na majina yake ndo kama hiyo. Hii itakuwa kodi 5, kodi 6 itakuwa la, do na mi. Kodi 7 itakuwa nini? Ti, re na fa. Hivyo. Hizi tunaziita triads, eh? Kwa sababu hizi triads zinatokana na trio, vitu ambavyo vikiwa ni vitatu. Hivyo. Sasa kutoka hapo anatuambia the first notes on which the chords are constructed are called roots. Sio umeshanielewa? Noti za kwanza huku zinaitwa roots. Yaani zile nota za kwanza ambako kodi inatengenezwa. Kwa mfano hapa kodi imetengenezwa kwenye fa, fa la do. Nota ya kwanza ni fa. Kwa hiyo hizi zote za mwanzoni zinaitwa roots. Tunaelewana? Kwa hiyo ukiambiwa fa la do root ni nini, utasema root ni fa. Ti re fa root ni ti, maana kodi imetengenezewa hapo. Kwa hiyo nikakwambia kodi 6, kodi 6 ni ipi? Kodi 6 ni la, la do mi. Nikwambia kodi 6 root yake ni nini? Utaniambia ni la. Ndio point yake anayomaanisha hapa. Haya. Kwa hiyo ukiangalia hapa amekupa na mfano kabisa, amekuchorea clef, amekuchorea G clef hapa na hii staff hapa. Kaanza hii ni C anaongelea do mi na so. Akakwambia ya kwanza itakuwa nini? Hii ya kwanza itakuwa root. Hii hapa ya kwanza ni root. Hii ni do mi so. Kwa wale wanaojua kusoma nota ndio hivyo, natumaini mnajua kusoma nota. Hii ni do, ni mi na ni so. Kwa sababu ni kodi 1, root itakuwa hii third. Third ni ya katikati. Kwa nini inaitwa third? Kwa sababu hapa second ni ile re. Lakini ukija hapa hii third itakuwa ni hii hapa kwa sababu hii ni re fa la. Hii ni re, third yake itakuwa ni point yake ni nini? Tukija hapa kwenye karatasi inakuwa kimtindo kwamba third zinakuwa ni hizi za katikati zote. Usije ukaniambia kwamba mi ndo mi ni kweli ni nota ya tatu kwenye kwa sababu zile nota saba. Lakini kila kodi ina third yake. Ukisema fa la do, third yake ni ya katikati, alafu sisi inakuwa ya huku. First, ile first ambayo ndo root itakuwa ni ya kwanza. Kwa hiyo root tumesema ni ile nota ya kwanza kwenye kila kodi. Ndio inakuwa nini? Inakuwa root. Hata tukibadilisha tukatenga la do alafu labda fa ikakaa huko mbele, lakini bado inasomeka kama fa la do. Hivyo bado itabaki root yote ikibadilishwa, tunajua root bado ni huku hii huku mbele. Kwa hiyo wanasema notes of the same chord may appear in different position but their names still remain the same. Anamaanisha nini anavyosema hivyo? Kama hapa anasema zinaweza zikabadilika badilika, lakini majina yanabaki. Umeona hapa root ipo hapa, huku ametuambia ni third ambayo ni mi, sawa, fifth hii ya kawaida. Amechukua ile do ameleta huku juu. Sasa usije ukasema hii ndo root, hapana. Hii ni do mi so bado, lakini root imebadilishwa ikaleta huku mbele. Umeona third ameleta huku juu kwenye mi ya fungu C, fifth ameacha hapa katikati, root ameacha huku. Yaani hata ukibadilisha badilisha, lakini majina yanabaki. Najua mpaka sasa hivi bado mambo ni magumu, huenda ukawa uelewi ninachomaanisha. Lakini kadri muda unavyoenda utaelewa ninachokimaanisha. Kwa hapo nadhani kwenye formation of chords nimeshafanyaje? Mmeshanielewa ninachokimaanisha, kodi zinavyotengenezwa. Kwa cha kwanza mjue kodi zinatengenezwaje. Lakini tukiendelea huku mbele, anavyosema kwamba any note of the chord may be doubled.
Yaani anamaanisha nini? Yaani zinaweza zikaandikwa mbili. Kwamba unaweza kuandika do mara mbili, labda kwenye base na sauti ya ngapi? Maybe double or triple D. Yaani inaweza ikawa hata mara ngapi? Hata mara tatu. But it still remains the same thing. Yaani watu wakuta do ziko mbili, alafu mi moja na so moja. Bado point ni ile ile moja anachokimaanisha. Usije ukatatanika na hivyo vitu. Lakini kuna majina, kuna wanasema official names za hizi chord kama tulivyoziandika hapo. Hapo unaona zilivyoelekezwa kwamba chord 1 ile tunayoita do mi so sisi sasa inaitwa nini? Tonic chord. Kwa siku nikiongelea tonic inamaanisha hiyo. Chord 2 inaitwa supertonic. Chord 3 ambayo ni misosi, mediant chord. Chord 4 ambayo nini? Hii ni fa la do inaitwa sub dominant. Dominant chord ni so si re. Subdominant la do mi. Leading note au leading chord hiyo ni nini? Ni ile ya saba. Inaitwa nini? Inaitwa si re fa. Hivyo. Lakini kabla tujaenda mbali kuangalia aina za kodi, ngoja nikusaidie kugawa ili usije ukachanganyikiwa. Kwenye hizi kodi saba hapa, hizi saba nilizoziandika hapa, hizi kodi zimegawanyika. Zimegawanyika kivipi? Hapa kuna secondary na primary, yaani kuna aina za kodi secondary na primary chords. Hivyo kivipi? Primary ndo zinabeba mziki, alafu secondary kazi yake ni kufanyaje? Ni kwa company, yaani kusindikiza. Kwa hiyo mziki mzima uko kwenye primary chords, alafu hizi nyingine kazi yake ni kusindikiza. Kivipi? Effect zake ziko sana kwenye minor, tutakuja kuona huko mbele. Hizo secondary effect zake ziko kwenye minor sana, lakini kwa mziki tunaosoma major scale kwa sasa hivi, primary chords ni zipi? Ni hizi hapa. Chord 1 do mi so, fa la do chord 4. Kwa hiyo kuna chord 1, kuna chord 4 na kuna chord 5. Fa la do na so si re. Hizi ndio kodi za msingi ambazo zinabeba sheria za mziki zote zimelala hapa. Hizo nyingine zina sheria zake ila ndogo ndogo. Ila sheria za kuelewa kwanza ni hizi. Hizi ndo primary, zilizobaki ndo secondary. Secondary ndio hizo ndogo ndogo ambazo hazina effect kubwa: re fa la, mi so si, la do mi na ti re fa. Hizi ni secondary, tutakuja kuziona huko mbeleni. Kazi yake ni ndogo, hazina shida. Lakini mziki umelala hapa, sheria zimelala hapa. Kwa lazima tuelewane hapa. Hata kwa wale wanaocheza sebene watakuwa wananielewa. Maana mara nyingi ndio hizi watu tunatumia kwenye kucheza sebene. Hivyo. Kwa kodi zimegawanyika primary na secondary. Sisi tutadili sheria zote tutadili kwenye primary, alafu secondary nitakuonyesha namna ya kuzitumia, ni rahisi, ni kuplace tu. Baada ya kutoka hapo, tuone hapa kidogo sasa. Kinds of chords anazoeleza hapa. Kama aina za kodi, anakwambia chords kuna aina ya triads, ndio hizi tunazosoma sisi tatu. Dominant seventh, dominant note, dominant chord nishakwambia huko juu ni so si re. Ikawa dominant seventh, yani ni so si re iliyoongezewa, sio triad tena. Triad ni ikiwa tatu. So si re kishaongezewa ile nota ya saba ambayo ni so si re fa kule mbeleni. Kwenye kutengeneza sasa. Ndio inajua tutakuja kuona ni nini. Ni aina ya kodi. Alafu kuna ninth chord. Ninth chord hizi triad ukazifanya zikawa zaidi. Yaani kuna ninth zikiwa tatu ni triad. Zikiwa labda do mi so, hiyo ni triad. Do mi so si, hiyo ni tonic seventh. Ikiwa do mi so si re, do mi so si re zikawa nne hivyo. Nne zikawa tano, inakuwa ninth, 11th, 13th hivyo kwa ndio ukizidisha kwa namna hiyo. 13th unakuta kodi labda do mi so si re fa la. Ndo kama 13th chord hiyo. Alafu kuna augmented six kodi utakuja kuona, alafu kuna Neapolitan. Hizo ni aina za kodi. Kwa hiyo zisikusumbue akili. Ila kwa kipindi hichi at least cha msingi huo umeelewa kwamba nini root ni nini, formation of chord, chord zinafomiwaje kwanza. Hivyo ushike hicho. Alafu kipindi kitakachofuata sasa tutaanza hiyo root position ndo nini, sheria zake ndo nini. Ila kwa haraka haraka hizi hapa jua kwamba ni aina za kodi ambazo nishakuelezea. Hapo kwa mtu akisikia augmented six Neapolitan ataona vitu vigumu, lakini ni virahisi. Tudili kwanza na triads na kutunga hapo. Haya majina, kwa hiyo homework ya kwanza kashike haya majina haya. Kwamba kodi 1 inaitwa tonic, kodi 2 hivyo, na zinaandikwa kwa namba za Kirumi. Hivyo. Yaani shika haya majina yake kiujumla. Ukishashika hayo majina, hakikisha umejua na nini kingine. Root third ni zipi? Maana mimi nikwambia third ni mi. Third ni mi kwenye context kwamba ikiwa ni do mi so, third ni mi. Ila kuna muda inaweza ikawa la do mi, third ikawa ni ile do ya katikati. Yaani nota yoyote ya katikati kwenye triad ndio inakuwa third. Alafu hiyo ya mwishoni huko upande wa kulia ndio fifth. Kwa leo ndio kipindi chetu kinavyosema. Kipindi kijacho basi tutafanyaje? Tutasoma kidogo kuhusu hiyo root position, root position ni nini, sheria zake za utunzi, na kama kuna mifano tutafanyaje? Tutatoa hivyo.
Ndio. Kwa kabla sijafunga kipindi, hiyo harmony kama nilivyoshakwambia ni hicho kitendo cha kufanyaje? Cha kuchanganya sauti zile zinazo sound agreeable ambazo zina form kitu kinaitwa kodi. Lakini kitu kingine ambacho nataka ujue ambacho labda nikueleze kwa lugha tu nyepesi. Harmonization concept yake kubwa ni nini? Harmony ni kama kudeal na bass. Yaani kwamba mtu anakuja na melody yake sauti ya kwanza tu. Hata ya tatu, lakini mara nyingi sauti ya kwanza tu. Alafu anamaliza anafanyaje? Anatengeneza kivipi? Nishakuja na sauti yangu ya kwanza hapa. Nimeshafika hapo. Naanza nikiwa na kuharmonize sasa, naanza kuweka bass kwa kufuata hizo sheria sasa. Nisha form kodi zangu hapo, labda do mi so fa la do na so si re ziko pembeni. Naanza kuziingiza kwenye zile melody. Sio, unanielewa? Kwa hiyo harmonization hii ina deal na kuweka bass, tunaweka bass. Alafu sauti ya pili na ya tatu ni kama tunafuata sheria kuweka. Kwa mtu anakuja na melody, anafuata sheria kuweka ile bass, alafu sauti ya pili na ya tatu tunaziweka kwa kufuata sheria. Ambao tukija kuweka mfano ndo mtu utanielewa zaidi. Lakini unajua harmony na deal na bass. Ukishakuwa na melody yako ni bass una deal nayo. Hivyo. Kwa hiyo nikushukuru ulishaanza kutufuatilia kwenye hiki vipindi vya harmonization. Tukutane wakati ujao ambako tutaanza kusoma sasa root position.